Emi, umri umeenda sasa, lakini katika yote bado tunamshukuru Mungu sana. Amekuwa nasi tangu tulipoanza huduma hii. Mungu amekuwa mwema kwetu.
Ni kweli mme wangu, tuendelee kumwomba Mungu atujalie mwisho mwema.
Hilo ni la msingi sana mke wangu Emi. Ndio maana nakupenda sana na nitakupenda mpaka mwisho wangu. Unajua nini Emi? Kila siku unaongezeka uzuri. Nashukuru sana. Umekuwa bega kwa bega nami muda wote. Na namshukuru Mungu kwa ajili yako mke wangu Emi.
Asante kwa kunijali na kunithamini, pia kuniamini kutumika pamoja katika utumishi huu mme wangu Roy. Na maandalizi ya siku ya kesho yako tayari mme wangu Roy.
Asante sana Emi mke wangu kwa maandalizi yote hayo.
Asante sana Mr. Roy. Hakika umekuwa tabasamu la watoto wetu shuleni kwetu mara zote. Shukrani sana.
Shukrani ni deni la moyo, si la mfukoni mwalimu. Pia shukrani ni sadaka isiyohitaji madhabahu.
Ni heshima kwetu Mr. Roy. Tunathamini sana kwa msaada wako kila wakati. Mungu akubariki sana.
Asante kwa kuthamini, nanyi pia mmekuwa baraka sana kwangu. Kijana wako Stefano hapa, heshima yako mkuu. Ubarikiwe kijana wangu. Mkuu, kwa niaba ya bodaboda wote kwenye kijiwe chetu, tunatoa shukrani zetu, zipokee mkuu. Si jambo kubwa, tunashikana mkono kijana wangu. Mkuu, asante kwa bodaboda. Ukweli haujatusaidia sisi tu, bali familia zetu na wote wanaotutegemea. Sina maneno ya kutosha mkuu, lakini asante. Tunagawana baraka kijana wangu. Kesho unaweza kufanya hivyo hivyo kwa mtu mwingine. Kumbuka, maisha tunategemeana. Ni kweli mkuu, asante. Mungu akubariki sana.
Baba, asante kwa kutuona sisi wanawake na kutushika mkono. Sasa tuna uhakika watoto wetu wataenda shule bila hofu wala mashaka. Umetukomboa baba, na mikopo ya kausha damu, tulikuwa tumekauka. Hali yetu ilikuwa mbaya. Sasa wajane, single mother na wajasiriamali, umeturudisha kwenye ramani baba. Mungu akubariki sana.
Ni sawa mama, tuko pamoja. Mungu awasaidie mpambane kwa ajili ya watoto wenu na familia zenu. Mungu awasaidie muwe wafanyabiashara wakubwa kabisa.
Tunakuahidi baba, tutapambana. Asante sana.
Haya mama, asante kushukuru.
Roy, Roy, Roy.
Wewe ni nani?
Mimi ni malaika kutoka kwa Mungu. Sala na sadaka zako zimefika hadi mbinguni, lakini kuna kitu kimepunguka.
Kwani mema hayatoshi kuwa mwema?
Tuma mtumishi wako kwa Pastor Cindy, naye atakuambia yakupasayo kufanya.
Sawa, nimekuelewa.
Pastor Cindy, Bwana Yesu asifiwe. Nina ujumbe wako. Mr. Roy ana haja na wewe.
Mungu, nawezaje kukutana na mtu huyu? Kwani huwezi kutuma mtu mwingine? Siwezi hili. Siwezi kabisa.
Upendo wangu hauna ubaguzi, umetimilika katika yote. Nenda kwake sasa. Upendo wangu ni mwanga unaomtafuta mwanadamu hata akiwa gizani.
Pastor Cindy, Mr. Roy anatusubiri. Vipi, tunaweza kwenda?
Bila shaka nitafuatana na wewe.
Asante Pastor Cindy kwa kukubali wito wa Mr. Roy. Karibu Pastor Cindy, nimefurahi kukubali wito wangu. Nashukuru sana.
Asante sana Mr. Roy. Kabla ya wito wako, Bwana alitangulia kusema nami.
Bwana ameniambia kuna yanipasayo kufanya. Ni yapi hayo?
Mr. Roy, hakuna daraja la mema linalovuka msalaba. Tunapaswa kujua kuwa toba ni ufunguo na mema ni mapambo, na Yesu si hitimisho la safari, bali mwanzo wa njia sahihi. Kwa sababu hiyo, kila mtu anamhitaji Yesu bila kujali ameishije hapo mwanzo. Mtu akamiliki katika mema, bali katika Kristo Yesu pekee. Ya kupasayo kufanya ni wewe na familia yako kumwamini Yesu katika mema mnayoyafanya. Ndo hayo yaliyopungua kwenu au kwako Mr. Roy. Unajua ni kwa nini? Kwa sababu njia ya mema bila Kristo ni sawa na taa bila mafuta. Bila shaka unajua kuwa haiwezi kufanya kazi. Na mwisho wa mtu haupimwi kwa alipotoka, bali alimchagua nani njiani. Kristo yupo kwa wema na wabaya, na wote anawaita leo wamwamini ili wapate uzima wao wa milele.
Pastor Cindy, kama hakuna mema yanaweza kuchukua nafasi ya msalaba, huku toba ikifungua mlango ambao mema hayawezi kufungua, tunajua sasa yatupasayo kufanya, na tupo tayari kumwamini huyu Yesu ili awe njia na uzima kwetu.
Mr. Roy, kama uko tayari kumwamini Yesu, basi utafuatisha maneno haya. Bwana Yesu, asante kwa kutupenda. Nami leo ninakiri na kuamini moyoni mwangu uwe Bwana na Mwokozi wa maisha yangu. Na neema yako iwe juu yangu mimi Mr. Roy tangu sasa na hata milele. Amina.
Bwana Yesu, asante kwa kutupenda. Nami leo ninakiri na kuamini moyoni mwangu uwe Bwana na Mwokozi wa maisha yangu, na neema yako iwe juu yangu tangu sasa na hata milele. Amina.
Siku zote kumbuka, mema bila Kristo ni safari ndefu inayoishia kwenye mlango uliofungwa, na dhambi bila toba huua, bali toba katika Kristo ni uzima, tena ule uzima wa milele. Pamoja na hayo, tunapomwamini Yesu Kristo tunapaswa kuwajibika katika kutenda mema, maana hata maandiko husema imani bila matendo imekufa. Mr. Roy, sasa wewe umetimilika katika Kristo na hakuna kilichopunguka kwako. Ubarikiwe sana.
Asante sana Pastor Cindy Hakika Mungu ni mwenye upendo sana.
Bila shaka Mr. Roy, utii unaweza kugeuza hata vizazi. Na nuru ya Kristo na upendo wake ambao katika wokovu wake umeupokea umeingia sasa katika familia yako. Namwomba Mungu akufanye kuwa baraka kwenye familia yako ili kupitia wewe hata familia yako ipate kumwamini Kristo. Mungu akubariki sana na neema ya Kristo ikawe juu yako, na Mungu akulinde na kuitunza familia yako. Na amani ya Kristo ikaendelee kutawala katika nyumba hii na ikawe nuru kwa wengine na baraka na kugusa maisha ya watu wengi. Amina.
Asante sana Pastor Cindy, na ninamshukuru Mungu kwa ajili yako.
Shukrani za dhati ziwaendee nyie ambao mmekuwa wanafamilia wa JP Filamu. Kikweli Mungu awabariki sana. Lakini pia na wale ambao mnaendelea kuangalia kila zinapotumwa filamu kwenye hii akaunti ya JP Filamu. Jamani, Mungu awabariki, awatunze, awalinde, awatunze sana kwa ajili ya familia zenu na kwa wote ambao wanawategemea. Lakini msisahau pia kusubscribe, kushare na kuacha maoni yenu hapo chini, kwani maoni yenu ni ya muhimu sana kwenye filamu zetu. Karibuni sana, endeleeni kuwakaribisha na wengine pia. Tusapotini jamani, kupitia kwa njia ya kusubscribe. Tunawapenda sana. Kwa heri.